Ian Njoroge is out. We thank God ametoka. Though ako na injuries kidogo. The parents, the mother is here, the father is here. And makosa imefanyika, imeshafanyika. Kurejelea makosa ni mbaya. Huyu ni mtoto mdogo. I think wengi wetu sisi ni wazazi, we have children na watoto hukosa. Hatumforce Ian ku apologize, but tumeongea na yeye, is regretting what he did, na mimi ameniassure haitafanyika tena. Mimi si mzazi wake, lakini as a parent I mentor so many youth in this country. I think Ian will be one of them going forward. So Ian, I'll give you the floor. You say something to the public. The floor is yours.
I would like to take this chance to offer my apologies to the state and also to Mr. Jacob Ogendo. I'm really sorry, and it will never happen again. I'll just say I'm really sorry. Yeah.
Very good. The parents can say something.
I take this opportunity in support of my son to say sorry to the state, to the police force, and more particularly to Mr. Jacob Ogendo. I apologize again in support of Ian. I'm very sorry. And to you, Mr. Mike Sonko, Mheshimiwa, thank you so much for coming in handy when I needed that help the most. May the Lord God bless you.
Karibu plus Francis also is the one who stood surety.
And Mr. Francis, who is my neighbor and a friend also, he came in and gave us a surety of his car and himself. Thank you so much. Pass my regards to your wife.
The father, you can say something.
Nataka kuchukua nafasi hii kuomba msamaha kwa niaba ya mtoto wetu. Tunaomba polisi wote waweze kusamehe huyu mtoto na haswa yule ambaye alihusika katika kitendo ambacho kilifanyika. Tunaomba msamaha kutoka kilindini cha moyo wetu. Tunaomba ya kwamba wakituonea hiari ya kwamba wakaweze kumsamehe mtoto wetu, tutakuwa tumefurahi sana. Asanteni sana.
And then there are so many critics wamejitokeza wana criticize Ian. Ian is a young boy, he's age 19 years, he's still a student. He has undergone a lot akiwa remand, akiwa polisi, akiwa prison. Makarina, I want to address you. Najua wewe huongei kizungu sana, wacha nikuaddress Kiswahili. Huyu ni mtoto kama wako. Wewe ulikuwa mkali sana kutetea polisi. Hii makosa ni ya kila mtu. Right now tukiwa kwa process ya kutoa Ian, there is a police officer who was shot a magistrate. Alikuwa alive naye akapigwa ameuawa. So these things happen to anyone. Sisi hatukujua hiyo kisanga itafanyika. Kwa hivyo Makarina wetu tunakuheshimu, tuliza ball, wacha kwenda mbio sana. Hiyo mogoka yako ukikula, wacha kuwataka hata kila mtu. Sisi wengine ni marafiki zako, we follow you. So respect yourself, respect other families. Wewe unaweza kuwa na mtoto kama Ian, amekosa, ameapologize. Even me, I'm not a relative of Ian, simjui Ian, sijui wazazi wake. But as a leader, on behalf of this family, on behalf of Ian, we apologize to the public, we apologize to the National Police Service, all the officers countrywide in uniform, na wale wako kwa uniform, the Inspector General of Police, the entire police force. Tunasema pole on behalf of Ian. Tutamentor yeye, tutahakikisha those mistakes zile amefanya do not occur again in future. Kwa hivyo Ogendo, umenifanyia kazi even today tumeongea. Please tuliza roho chini, wachana kuwa incited. You are the one mwenye kesi na umenihakikishia utamaliza kesi, so wachana na mambo ya watu. Let us forget about what happened. Ian has assured you that it will never happen again. The parents have apologized on behalf of their son. Have also apologized on Ian's behalf. Kwa hivyo tuache kuwa dirty minded all the time. These things happen in life. Human beings hatuko sawa. Leo Ian amekosa, kesho ni mwingine. So tuombee hii nchi pia, kama kuna pepo mbaya, shetani mbaya ya hii mambo tu inafanyika. Mambo tu inafanyika. The same officers wale wali arrest Ian are now in remand. Yule one of them niliongea na yeye, anaitwa Sunkuli, alimuarrest, amempeleka cell, then the following day ameshikwa, ako sahihi pia remand. So you see these things ni mambo ya Mungu. So huyu ni kijana mdogo sana, tuache kumsubject to hiyo mambo mingi. So the family wanampeleka hospitali Nairobi Women, sio? Then tutatafuta counselor. Yeah, mimi nitatafuta counselor, mcancel kidogo. When is supposed to go back to school? September. By September I think atakuwa sawa. Yeah. Kwa hivyo asanteni sana. Mnaweza enda hospitali sasa. Francis, you can say something, no? Okay. Oh. So sawa, yeah. Be strong, eh? Yes. Be strong. Usijali.